In kana alhadathu akbaru, kama huo uchafu utakuwa ni mkubwa. Uchafu mkubwa kama vile nini? Uchafu mkubwa janaba, uchafu mkubwa kwa maana hauondoki kwa udhu. Uchafu mkubwa ni ule usioondoka kwa udhu. Mimi na janaba, kwa hiyo nipe maji nichukue udhu nikaswali. Janaba aliondoshwa na udhu. Mtaweza kajenga hoja sasa, kama uondoshwi na udhu, mbona imekuja hadithi kwenye Bukhari na Muslim, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun? Qala na'am, idha tawaddaa ahadukum falyarqud wa huwa junub. Hadithi sahihi. Wasemaje juu ya hilo? Umar anamuuliza Rasul alayhi salatu wasalam, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, je, anao uwezo mmoja wetu akalala usiku ilhali ana janaba? Mtume akamwambia naam, atakapotawadha mmoja wenu na alale. Sasa unaona Mtume akamruhusu mtu atawadhi alale, si ni dalili kwamba janaba limemuondoka? Janaba liko pale pale. Sasa hekima yeye kuchukua udhu na yeye ana janaba na udhu haumwingii mwenye janaba ni nini? Wanawazuoni sasa wakasema hapa pana hekima. Katika hekima zake ni kwamba akhafifishe uzito wa lile janaba, alikhafifishe ila haliondoshi, akhafifishe uzito wa lile janaba, alale akiwa yuko katika takhfifu. Wengine wakasema hapa pia ni mahimizo kwamba atakiwa aoge, ndio maana yake. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa umeamka kutoka kitandani ukaenda bafuni ukatawadha, kwa maana maji ushatumia, uko bafuni, si uoge? Yaani si umalize tu sasa. Kwa umeenda maji yapo, achukua udhu arudi, si ungemalizia tu pale? Kwa ni hekima pia kwamba mtu na amalizie tu kuoga josho, sababu katika aina za kuoga janaba ni kujisafisha, kisha kuchukua udhu, kisha kujimwagia maji. Kwa hiyo imebaki yeye kujimwagia maji tu, si ajimwagie makopo yake matatu manne, lakini bado huambiwi kuchukua udhu unaondosha janaba.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu dawa salafia kupitia mashekhe wetu wa kisalafi hafidhahumullah.